بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati Sughra wal Kubra, alama za kiyama ndogo na kubwa, لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Kama tulivyoahidi kuwa biidhnillahi ta'ala katika kikao cha leo tutaanza kuzungumzia alama za kiyama moja baada ya nyingine katika alama kubwa za kiyama, ikiwa ya kwanza ni khuruju ad-Dajjal, kutoka kwa huyu bwana anayejulikana kama ad-Dajjal, Al-Masih ad-Dajjal. Summiya masihan lianna aynahu al-wahida mamsuha, ameitwa Masih sababu jicho lake la upande wa kulia ni kama limefutwa, bimaana aona kwa jicho moja. والدجال أي الكذاب، مسيح الدجال، دجال maana yake ni kadhab, muongo. حيث يدعي الربوبية، sababu Dajjal atadai uungu, ndio maana akaitwa ad-Dajjal, sababu ni muongo katika madai yake hayo. يخرج بعد انتصار المسلمين في الملحمة على الروم, na kama tulivyotaja katika kikao kilichopita kuwa Dajjal atatoka baada ya Waislamu kuwashinda manasara wa Roma katika malhama aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vikubwa vitakavyotokea baina ya Waroma na Waislamu. Jana nilieleza kwa kifupi. Fi sahihi Muslim, katika sahih Muslim, qala fabainama hum yaqtasimuna alghanaim, baada ya kushinda vile vita watakuwa wako katika hali ya kugawanyiana ngawira, wagawanyiana kile walichokipata katika vile vita, ghanima. Qad allaqu suyufahum bizaitun, wameangika panga zao katika mizeituni. Na kama tulivyotaja jana kuwa hii ni dalili ya kuwa wakati huo watu watakuwa wakipigana kwa kutumia nini? Mapanga. Itarudi tena watu watatumia silaha zile za zamani. Itakuwaje? Allahu ala kulli shay'in qadir, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watakuwa wakitumia panga, watatumia panga na farasi, kwa watakuwa wameangika panga zao, wagawanya ngawira. Idh saha fihim shaytan, shaytan atapiga ukelele, inna almasiha qad khalafakum fi ahlikum. Masih ad-Dajjal upande wa pili huku ametokea kwa wake zenu na watoto wenu mmewaacha nyuma, ili kuwatia hofu. Wadhālika batilun, lakini habari hizi si za kweli, mwanzo ni uongo shetani husema. Fa idha ja'u sham, Waislamu watakapokuja katika mji wa Sham, kharaja, kweli atatokea Dajjal. Na Mayahudi watakuwa pamoja na Dajjal, lakini si katika mji wa Sham, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Dajjal atafuatwa na 70,000 min Yahudi Asbahan. Na Asbahan tulitaja kwa iko wapi? Iko Iran. Kwa hivyo watatokea katika upande wa Iran. Na hapa kuna dalili ya kuwa Mayahudi hawatadumu katika nchi ya Palestine, maana watakuja kuondolewa pale. Lakini kama anavyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah, kwa sisi tuna yakini kuwa Mayahudi hawatadumu katika nchi ya Palestine. So Palestine ni Sham, si Iran. Na wao watatokea wakati wa Dajjal wapi? Iran. Kumaanisha kuwa wataondoka wapelekwe Iran. Lakini wale Waislamu watakaowaondoa Mayahudi Palestini ni wapi? Ni wale ambao watakuwa wamerejea kikweli katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawataondoa. Na tumetaja kuwa Mayahudi ni watu watoevu sana. Ukisoma katika Qur'an Allah alivyozungumzia ni watu wanaopenda maisha ya dunia, ni watu waoga, ni watu hawana qima. Dhuribat alaihim adh-dhillatu wal maskanatu, kokote watakapokuwa ni watu wadhalilifu, watu watwevu. Lakini ukitaka kujua athari mbaya ya madhambi, angalia Mayahudi walivyokanyaga shingo za Waislamu, utajua athari mbaya sana za madhambi. Wallahi, dhambi zamfanya mtu akawa hakir. Nyote mwafahamu ni Abu Darda, nafikiri kama sikusema Abu Dharr, mmoja katika masahaba wawili katika Fathu Tustur, waliposhinda Waislamu baada ya vita vikubwa sana, ikaanguka chini ya mikono ya Waislamu. Akakaa kando yule sahaba akaanza kulia sana, mpaka wakamuuliza, mbona walia? Atabki fi yawmin a'azza Allah fihi alislam, walia katika siku ambayo Allah amewapa izza Waislamu. Akasema silii, nalia ndugu zetu watakaokuja baadaye, hivi ndivyo watakavyofanya na makafiri. Hivi sisi tunavyowafanya wao ni kwa sababu tumeshikamana na dini ya Allah. Angalia namna gani Allah anavyowadhalilisha kufara kwa kuacha amri yake. Hivi ndiyo ndugu zetu watakuja kufanywa. Nalia nikifikiria wakati huo. Na kweli hii ndiyo hali ambayo sisi leo tunayo. Kwa hao Waislamu Allah atawanusuru juu ya manasara. Wao ndio watakuwa watawala katika ulimwengu wakati Dajjal atokeo. والدجال ثبت في الأحاديث الكثيرة المتواترة عند أهل السنة. دجال حديث zake zimethubutu kwa njia nyingi mutawatira kwa ahli السنة. قال النووي رحمه الله تعالى في شرح مسلم، الإمام النووي كتب شرح مسلم سيما، قال القاضي: هذه الأحاديث التي ذكرها مسلم وغيره في قصة الدجال حجة لمذهب أهل الحق في صحة وجوده. Hizi ahadith asema Nawawi alizoziorodhesha Imam Muslim na wengineo katika immatul hadith zinazoeleza kisa cha huyu Dajjal ni hujja kwa madhhab ya watu wa haki ahli sunnati wal jamaa juu ya usahihi wa kuwepo kwa huyu bwana anaitwa Dajjal. Wa annahu shakhsun ibtala Allah bihi ibadahu, na kuwa ni mtu Dajjal ni mtu ambaye Allah atawaonja waja wake na kuwatahini kupitia mtu huyu. Wa aqdarahu ala ashya min maqdurati Allah ta'ala, na Allah atamwezesha katika mambo ambayo ni yeye peke yake anaweza kuyafanya. Atamwezesha kuteremsha mvua, atamwezesha kuamrisha ardhi ikatoa mimea. Kuna mambo Allah atamwezesha. ثم يعجزه الله بعد ذلك فلا يقدر على قتل ذلك الرجل ولا غيره. Kisha Allah atampokonya ule uwezo, hataweza kumuua yule kijana. Kusoma katika hadithi ya Dajjal, mwisho atakumbana na kijana mu'min, atakumbana na kijana mu'min ambaye ana simu yetu sumbua, angalia nyuma. Ina kelele hiyo Kichina hiyo, simu ya Kichina hizi, hata ukizima pia ni kelele, hata ukaeka silent ina kelele kuliko za kawaida. Kwa hivyo chunga, ukija na simu ya Kichina msikitini zima kuanzia huko, Maana kule kuzima kwake pia pa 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 kelele kweli kweli. Allahu musta'an. Allah yainkum khairan inshallah. Ndio watengenezaji siku hizi. Hao wanaitwa Yajuju wa Majuju. Watengenezea kila kitu. Alhamdulillah. Kwa si kweli. Si wao Yajuju wa Majuju, si ndio? Hiyo. Haya. Kuna kijana ambaye mwisho atakutana na Dajjal, mu'min. Dajjal atamkata vipande viwili, kisha arushe kipande kimoja madda albasar na huko, kisha amuite aungane, asimame kijana. Akija ang'ara sura yake huku yuacheka. Dajjal amwambia, sasa ushaamini kama mimi ni Mungu? Amwambia ndio, nazidi kuamini kwa wewe ndio Dajjal. Hivi hivi ndio alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa utakuwa wafanya hivi. Sasa ndio ninaamini kuwa wewe ndio Dajjal. Yule aliyemkusudia Mtume sallam muongo ni wewe. Dajjal ataka kumuua sasa. Sasa kule kutaka kumuua Allah atamzuia sasa, hatoweza. Na pale ndiyo Dajjal atajulikana ule uongo wake. Kwa hiyo huyu kijana ndiyo atadhihirisha ule uongo wa Dajjal. Wayabtulu amruhu, jambo lake litabatilika. Wayaktuluhu Isa alayhi salam, na Isa alayhi salam atamuua. Na yeye atakapomuona Isa, akihisi tu harufu ya Isa atayayuka kama chumvi inavyoyayuka ikiingia maji. Kwa hiyo lau kama Isa atamuacha atakufa mwenyewe kwa kumuona Isa alayhi salatu wassalam peke yake, lakini atamuua kuonyesha kuwa isije watu wengine wakaja wakasema lakini aliyayuka hivi, labda anjificha mahali fulani. Alimuua, atamuua alayhi salatu wassalam. وهذا مذهب أهل السنة وجميع المحدثين والفقهاء والنظار، خلافا للخوارج والجهمية وبعض المعتزلة. Katika kila jambo la msingi wa aqida ahli sunna utapata kuwa kuna ahlul bid'ah ambao wamekhalifu. Mu'tazila ni aqlaniyun, wao wakanusha kuwa kuna mtu aitwa Dajjal atatokea. Kadhalika Khawarij, Jahmiya na wengineo. Lakini madhhabi ya ahli sunna wal jamaa ni, na ndio utaona leo kuna watu hutumia akili zao katika kuzieleza hizi ahadithi. Maal asaf, atakwambia Dajjal ni huu uongo unaoendelea katika ulimwengu, media, that's Dajjal, no media, ajifanya jua kuna kama yeye. Nani anakuambia Dajjal ni media? Huu ni uongo kweli, na ni muqaddimat za Dajjal mwenyewe al-akbar, lakini haimaanishi kuwa ndio Dajjal huyu. Dajjal ni mtu kama alivyoeleza Mtume sallam, na atafanya hivi, atafanya kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dajjal ni mtu. Sasa hawa jamaa hizi ashratu saa zote huzifanyia nini? Huzifanyia tafsiri zao na tawil zao ambazo si hizi za dhahir. Yani bimaana ukizungumzia dabba, akwambia dabba ni mnyama, au wale majasusi wale, sio wafanya ya wapi na wapi ama majasusi wanyama. Ukiwaambia Isa, Isa ni ule ukweli utabainika, siku ya Isa atakuja, hakuna Isa shakufa, ni ule ukweli utakuja kudhihiri ukweli. Sasa ile ndo Isa ile. Hakuna kitu kama hicho. Usilete akili zako nyingi katika nusus za Qur'an na Sunna ukakhalifu. Akili umepewa ili ufuate Qur'an na Sunna, hukupewa akili ihukumu Qur'an na Sunna. Yataka muelewe, maana kuna watu wengi siku hizi hujifanya mimi kulingana na akili yangu. Sasa akili yako wewe nani? Wewe drop out wa skuli, skuli imekushinda uka drop out. Wallahi kuna shekhe mmoja hapa Mombasa, kulingana na akili yangu, kisha waita masalafi, watoto wale akili zao ndogo zimefungiwa. Sisi tukujua skuli nkushinda ukatoka, madrasa ikakushinda ukakimbia, ukapelekwa Sudani ukasome uka drop out. Mwisho nkuja hapa sasa, kwa kuwa unajua kuzungumza tu hivi basi umpata watu maskini wa kusikiza hawaelewi. Wale wanaoelewa wajua akili yako iko kiasi gani, wale wanaoelewa. Lakini umpata watu kama wewe pengine labda maskini hawajielewi, basi ndio uanze kuwadanganya bwana, alafu uanze akili zangu, akili zangu. Akili zako zina kitu gani kikubwa zaidi ya wenzako? Kwa Kulingana na akili yangu mimi, shauri zenu nyinyi kama mtanipinga, akili yangu no, hii si dini hiyo. Hakuna dini hiyo akili yangu. Dini ni qala Allahu qala rasuluhu ala fahmi salaf. Qala Allahu qala rasuluhu. Si akili yangu mimi wala si akili yako wewe. Akili zetu sote tumeambiwa tufanye nini? Tufuate Qur'an na Sunna. Tusifuate matamanio ya nafsi zetu. Kwa akili yako ina mipaka imewekewa kisheria. Mipaka fulani. Sababu ukisema kuwa akili yako inavyokutuma ndio utakikubali, akili yako itakataa, kuna mengi. Wewe ukiambiwa kuhusu ukubwa wa Jibril kama ilivyothubutu, utakubali katika akili yako kuna kiumbe kina nguvu namna ile? Akili yangu mimi yaona da. Ha, hebu tuambie wewe mwenye akili. Allah subhanahu wa ta'ala aliza mbawa za malaika uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Hebu niambie wale malaika wana mbawa tatu, moja iko wapi? Mbili twajua atakuwa huku na huku, si ndio? Na nne, mbili huku mbili huku. Hizo tatu tuambie ziko wapi? Niambie moja huku moja huku na moja wapi? Mgongoni huku. Ama iko mbele hapo? Si akili. Ni Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hivi, sisi tuamini basi خلاص. Iko wapi? Allahu a'lam, hatujui, sisi hatujaona. Kwa ukisema tu wewe watumia akili, haya wewe na baba akili, roho yako iko wapi? Roho yako ambayo iko baina ya mbavu zako waishi na roho ni nini? Kitu gani roho? Hebu tuelezeni, nabiuni biilmin in kuntum sadiqin. Hii roho ni kitu gani? Mbona mara mtu yuko hai azungumza, mara ameanguka amekufa? Kuna kitu gani? Nini hii? Allah asema wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Hii hamtajua hata mkasoma vipi. Wama utitu min alilmi illa qalila. Kwa kuna mambo akili haiwezi kufikia, imewekewa mipaka, haiwezi hata ukafanya nini, haiwezi kufika. Kwa hiyo kwa mia kwa wahi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fuata. Ukisema mimi akili yangu, akili yangu, mwisho utakuwa zindiq. Na ndio hao waliofikia wakakanusha uwepo wa nani? Wa Dajjal. Kwa nini haiwezekani? Wewe mtu atafanya hivi kulingana na akili yangu mimi haiwezekani. Sasa hiyo akili yako wewe, lakini akili ya mbora wa viumbe alayhi salatu wasallam antuambia sisi haiwezekana. Tumsikize yeye, tukusikize wewe. Sio msikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwenye akili kubwa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toka wewe hauwezi kuwa mwerevu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, turudi hapa. وهذه بعض الأحاديث. Hapa tutaja orodha baadhi ya hadith zinazomzungumza ad-Dajjal. في صحيح مسلم عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بين خلق آدم إلى قيام الساعة أمر أكبر من الدجال. ما بين خلق آدم إلى قيام الساعة أمر أكبر من الدجال. Hakuna baina ya kuumbwa kwa Adam mpaka kusimama kiyama fitna na jambo kubwa kama kutokea Dajjal. Dajjal ni mtihani mkubwa sana, hakuna mtihani kama huu. وعند ابن ماجه وصحيح ابن خزيمة وهو خارج فيكم لا محالة. Hamna pakwenda, lazima atatokea Dajjal. فهو يخرج والناس في بلاء ومحنة وجوع شديد وهم بحاجة إلى منقذ. Na Dajjal atatoka katika wakati ambao watu watakuwa katika mitihani, ukame, njaa, wahitaji mtu awaokoe katika shida waliokuwa nayo. Fatati hadhihi alfitnatu alazimatu lituqallib almawazin, kisha yaje hii fitna kubwa igeuze zile mizani. Qala fayujri Allahu ala yadayhi ashya, Allah atapitisha kupitia mikono yake huyu bwana mambo makubwa. في صحيح مسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سما فيأتي على القوم ليعثوا يمينا ويسارا. Dajjal atapita kila mahali katika ulimwengu, atembea huku na huku, hakuna ardhi isipokuwa ataweka mguu wake, isipokuwa Makka Na Madina. Hii sehemu mbili Allah ameweka malaika, hawezi kufika. Hawezi kufika Makka wala Madina kabisa. Na hadithi kama hizi huwa zawatia uchungu kweli Khawarij, maana ziko Saudia, Makka na Madina. Makka na Madina ziko Saudia. Hawa Khawarij wa leo watu wa ajabu sana. Wasema hizi nchi za Kiislamu viongozi wao makafiri. Sikizeni vizuri, makafiri. Kisha kitokea shida baina ya Waislamu hivi wakidhulumiwa, wako wapi viongozi wa Kiislamu? Ah, si makafiri. Tanaqudhuna. Almuhim, mamlaka ndio iko Makka na Madina. Pale Dajjal hakanyagi kabisa Makka na Madina. Kwa zitabakia Makka na Madina kuwa ni nchi za Kiislamu ila qiyam saa. Hakanyagi Dajjal. Sasa katika kule kutembea kwake Dajjal, fayati ala alqaumi fayad'uuhum fayu'minun, atakuja kwa watu atawalingania wamwamini kwa yeye ni Mungu, watamwamini. Fayamuru as-samaa fatumtir, wamemkubalia, ataamrisha mbingu zimwage mvua, zitamwaga mvua, itanyesha. Sikulikuwa na ukame, mvua yanyesha. Wal ardha fatumbitu, na ardhi ataiamrisha itatoa mimea. Fataruhu alaihim sarihatuhum atwala ma kanat dhurran wa asbaghahu dhuru'an. Asema fataruhu alaihim ay tarji'u masaan, wanyama wao watarejea jioni. Sarihatuhum ay mawashihim, wale wanyama. Atwala ma kanat dhurran ay asnimatan, ikiwa ni ngamia wale wana manundu au ng'ombe watakuwa na nundu kubwa, wanshiba, yani wameshiba kweli kweli. Wa asbaghahu ay akmalahu dhuru'an, wadhar'u min alhayawan bimanzilati athadi min almar'a, yani yale maziwa yao yatakuwa makubwa, wana maziwa mengi. Hawa ni wale waliomfuata nani? Ad-Dajjal. Tena wayamurru bilkharibati fayaqulu laha akhriji kanzaki au kunuzaki. Sasa wallahu a'lam, akhriji kunuzaki ndio sawa. Fatatba'uhu kunuzuha kayasib an-nahl, atapita katika ardhi, ataiambia ile ardhi itoe kile kilichomo ndani yake katika treasure, kanz, dhahabu, fidda, almasi, zitatoka. Kisha zitamfuata Dajjal. Kayaasib an-nahl. Al-yasib jam'u ya'sub wa huwa dhakaru an-nahl wa amiruha. Ingawa waeleza hivi kuwa ni nyuki yule mume ambaye ndiye kiongozi wa nyuki, lakini sisi tunavyofahamu, wallahu aalam, kuwa nyuki anayekuwa kiongozi wa nyuki ni queen, sio? Ni yule queen wa kike. Lakini katika vitabu vya hadithi waeleza hivyo kuwa ni wa kiume, lakini ukiangalia ni queen ndio anayeongoza. Kwa yule queen yule, wao wamfuata wale nyuki, akienda kulia waenda kulia, kushoto, akiondoka pale waondoka naye, sio? Ndio anayemfuata. Sasa kama vile wale nyuki wengine wote wanavyomfuata yule queen, ndio dhahabu na fidda na almasi na nini za ile ardhi zitakuwa zamfuata nani? Dajjal. Kwa anayemwamini, haya beba, chukua unachokitaka, beba. Hakadha takuwa fanya hivi. Qala wa fi sahihaini inna ma'ahu ma'an wa naran fanaruhu ma'un baridun wa ma'uhu narun fala tahliku ibadallah. Mtume sana anasema na huyu Dajjal ana maji na moto, ule moto wake ndiyo maji na maji yake ndio, kwa sababu jirongo lijidude. Sasa yeye akikutishia nitakutia ndani ya moto hapa, ukikubali uenda kwenye maji, sio? Kumbe yale maji ndiyo moto. Ule moto unaoona, Mtume sana anasema kubali, akikuingiza ndani yake basi ni maji ya baridi. Na hili pengine yeye mwenyewe Dajjal hajui, yeye mwenyewe Dajjal hilo hajui. Ndio maana Mtume sana alikuwa akiwaambia masahaba, mimi najua alichonacho Dajjal kuliko yeye, sababu kuna mambo anao Dajjal lakini yeye mwenyewe hayafahamu wala kuyaelewa.
قال والكلمة الأخيرة عند مسلم فقط، نعم فلا تهل. وعند ابن ماجه وابن خزيمة وإن من فتنته أن يقول للأعرابي، katika fitna ya Dajjal atamwambia bedui, أرأيت سرأيت أرأيت إن بعثت لك أباك وأمك أتشهد أني ربك، waonaje nikikufufulia baba yako na mama yako nikawafufua sasa hivi, utashuhudia kuwa mimi ndio Mungu wako aliyekuumba? Fayaqulu na'am. Bedui maskini ajui, ndio takubali, nakubali tu, mtu mshamba mshamba sio, hajui maskini. Fayatamathalu lahu shaytanun fi surati abihi wa ummihi, atatokea sura ya babake na mamake washakufa zamani, kumbe mashetani wawili, mmoja ajidhihirisha katika sura ya babake, mmoja sura ya mamake, lakini si babake wala si mamake. Fayaqulani ya bunayya ittabi'u fa innahu rabbuk, ewe mwana wetu mfuate, huyu ndio Mola wako. Kumbe mashetani. Yule bedui atafuata tu. في الصحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس من بلد إلا سيطأه الدجال إلا مكة والمدينة. Hakuna nchi yoyote isipokuwa Dajjal atakanyaga, isipokuwa Makka na Madina pekee yake. Kote kulikobakia atakanyaga. Atakanyaga nchi zote ulimwenguni, kila mahali atakanyaga. Fitna ataieneza kila mahali ulimwenguni, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, isipokuwa sehemu mbili tu, Makka na Madina. Hapa hawezi kukanyaga. Tayib, tariqu najati minhu. Tumejua hii ndio fitna ya Dajjal, lakini tutajiepusha vipi sisi na fitna ya Dajjal? Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hili akaliweka wazi na kulieleza namna gani Muislamu aweza kukwepa fitna za huyu ad-Dajjal. Na hayo tutakuja kuzungumza insha Allah taala katika kikao cha kesho. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.